Benchi la ufundi maneno yamekuwa mengi sana. Pengine baadhi ya wale makocha tukimzungumzia Suleiman Matola, watu wengi wanasema Suleiman Matola angebakia, wengine wanasema aondoke. Wewe una kipi cha kuzungumzia?
Kwanza ni maoni ya kila mwanadamu, na huwezi kuzuia maoni ya watu. Na hiki kinachomtokea Suleiman Matola Veroni, mimi napenda kumuita sana captain. Na kwa nini napenda kumuita captain? Mmoja katika wachezaji ambao walikuwa weledi wakubwa ni Suleiman Matola pindi endapo alipoanza kuchezea Simba Sports. Mmoja katika makapteni ambao wakati huo wakiwa kama mchezaji anakwenda kuipambania timu na kuweza kupata matokeo, basi lazima mzungumzie Suleiman Matola. Lakini nikwambie kitu kimoja mwandishi, ili mwanadamu ukamilike lazima usemwe na watu. Ukiona wewe usemwe na watu, kila mmoja anayekupenda, hujakamilika kuwa mwanadamu. Na hii nasema na maana na ushahidi. Sisi japokuwa tunaongea katika vyombo vya habari, tunatembea, lakini tuliwaletewa viongozi wa kutuongoza katika imani. Wako wanaamini kwenye dini ya Kikristo na wako ambao wanaamini kwenye dini ya Kiislamu. Lakini katika hizi dini baada ya Mungu kuzileta, aliwaleta viongozi ambaye ni mitume. Mitume ilisemwa, Muhammad alisemwa na watu. Mungu akateremsha aya tabati yadan, anamlaani Mwenyezi Mungu Abu Lahabi mjomba wa mtume. Kwa sababu gani? Alikuwa anamsema Yesu. Isa ibn Maryam, Yesu alisemwa, alitungikwa msalabani. Alisema Eloi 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 maktaba maktaba, Mungu wangu mbona unaniacha, kwa maneno ya watu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, nenda akasome kisa chake alivyokuwa anaishi na Firauni. Alikuwa anasemwa. Nabii Nuhu alisemwa. Mungu akaamua, mimi nataka kugharikisha kwa maneno yamekuwa mengi, natengeneza safina, Nuhu ondoka. Leo wai Matola kwa nini asemwe?